Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi na mdau wa KHAIRIYYA Online TV. Tumeshawasili katika wilaya ya Mkinga, katika kijiji hapa Chagulani. Lengo na mazumuni tumefika katika kustiri mwili wa Sheikh letu Sheikh Ahmad ibn Sheikh Muhammad Salim amekwamba alitutoka mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2022, na leo tarehe 27 ya mwezi huu wa 7 2022 tuko maeneo hapa ya Chagulani kwa ajili ya kumstiri Sheikh wetu. Na pembeni hapa nipo na mushrfu mkuu wa taasisi ya Ma'wa Al-Islamia ambaye kwamba tumemuomba kwa dakika mbili aweze kutuelezea namna ambavyo kwamba wameupokea msiba wa shekhe, namna ambavyo kwamba wana huzuni na namna ambavyo kwamba shekhe ameiacha taasisi katika wakati wa aina gani. Kwa bila kupoteza muda, ustadh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, KHAIRIYYA Online TV hapa tukiwa maeneo ya Chagulani, ni namna gani ambavyo kwamba mliupokea msiba wa shekhe, hali ambayo kwamba iliwakuta na ni kitu gani ambacho kwamba taasisi sasa hivi imebaki nacho katika wakati huu mgumu? Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sadiqul amin wa ba'd. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu chochote akipiti katika mgongo ardhi, katika mbingu, katika ulimwengu isipokuwa ni kadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msiba huu ni msiba mzito sana wa mzee wetu Naibu Rais Al-Allama Sheikh Ahmad. Ni pengo kubwa katika taasisi ya Ma'wa, ni pengo kubwa katika Waislamu wa Tanga, ni pengo kubwa katika Waislamu wa Tanzania, lakini pia ni pengo kwa kila Muislamu aliyekuwepo duniani juu ya msiba wa mzee wetu Sheikh Ahmad, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la mautul kabilati aisaru inda Allahi min mauti alimin, kifo cha kabila zima, Wadigo kufa au Wasegeju kufa au Wabondei kufa, kwa Mungu sio tatizo, sio jambo ambalo ni zito kwa Mungu kuliko kufa mfanyakazi mmoja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Ahmad yeye alikuwa ni mfanyakazi wa Mwenyezi Mungu, kaichukua taasisi ya Ma'wa tokea wakati walipokuja almarhum Sheikh Shaabani, kaanza naye, ndio mtu wa kwanza kuanza naye katika taasisi hii ya Ma'wa tokea Mwakizaro mpaka kuja Ngamiani, kwa Mshwa Ngamiani. Lakini pia sifa za Sheikh Ahmad, alikuwa ni mlezi, ni mwalimu wa kusomesha, lakini anaosomesha alikuwa anawalea, kuwapa mavazi, kuwapa chakula na kuwapa ilmu. Yeye alikuwa kajikita, lakini pia alikuwa ni fanani mkubwa ambaye anajulikana katika Tanzania nzima pamoja na nje ya Tanzania. Yeye katika taasisi ya Ma'wa katupa pengo kubwa sana, pengo kubwa. Tuna huzuni na pengo hili haliwezi kufutika isipokuwa ni kufanya istirjaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un.
Sheikh Ahmad alikuwa ni fanani, na katika kifo chake mpaka anakufa basi anaondoka, lakini bado sauti yake ilikuwa na ladha na ilikuwa inatia raha, na mpaka anakufa jana usiku kwa mkia leo, usiku wa kuamkia leo, jana mimi usiku wa kuamkia jana, yani juzi kuamkia jana usiku wake nilizungumza naye kwa simu, na kuwa kuna masala ya kitaasisi, majukumu ya kitaasisi, ikawa tunaelezana mpaka asubuhi analetwa bombo jana, inafika saa 4:30 usiku anatutoka Sheikh Ahmad. Ni msiba mkubwa, inatakiwa subra kwa mashekhe wa Ma'wa, kwa walimu wa Ma'wa, kwa wanafunzi wa Ma'wa, kwa wadau wa Ma'wa, wapokee swala hili kwamba ni kadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni msiba mkubwa, lakini insha Allah kwa kuwa ni jambo la Mwenyezi Mungu, basi hakuna tunachotarajia ni malipo mbele ya Allah kwa subra tutakokuwa nayo kwa kuondokewa na mzee wetu Al-Allama Sheikh Ahmad. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi insha Allah. Mbele ni ya kwake na nyuma ni ya kwetu. Mwenyezi Mungu atujalie kheri insha Allah. Kwa machache haya tupokeeni msiba huu, wana Ma'wa, wana taasisi wa Ma'wa, wadau wa Ma'wa, Waislamu wa Tanga, Waislamu wa Tanzania na Waislamu wa duniani, kwa sababu msiba unatugusa sote.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu atujalie kheri na atupe subra inshallah. Kwa machache haya niseme kwamba tupokeeni msiba, na ninasema salamu alaikum wala afwa minkum.
Inshallah. Inshallah. Kabla ya kumaliza kabisa kwa faida ya watazamaji, nafasi ya naibu rais ambaye kwamba alikuwa ni Sheikh Ahmad, je, kabla yeye kuwa naibu rais nafasi hii kuna iliwahi kukaimiwa kabla yeye ama ilikuwa ina na mtu au yeye ndio mtu wa kwanza kukaimu nafasi hiyo?
Nafasi hii baada ya kufa almarhumu al-Allama Sheikh Shaban Muhammad Hariri, walichaguliwa mashekhe wanne, ambaye rais mkubwa kabisa wa taasisi ya Mawa ni Shekhe Muhammad Hariri, na yeye akawekewa naibu wake ambaye ni Sheikh Ahmad, ambaye leo ndio tuko kwenye harakati za kwenda kumuhifadhi.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini pia kulikuwa na mudiri ambaye ni Al-Allama Sheikh Salim bin Zubair, na alikuwepo naibu mudiri almarhum Sheikh Salim bin Kasim. Hizi ni nafasi, ni ngazi ambazo zilichaguliwa. Hakukuwa na ngazi ya naibu raisi kabla yake, na hapa mpaka anaondoka katika mgongo wa ardhi.
Inshallah basi naona yatoshe kwa sababu wewe ndio tumeingia Chagulani na tuna mengi zaidi ya kukujuza. Kwa hiyo endelea tu kuwa pamoja nasi kwa sababu bado taarifa hizi zitaendelea kujia kadri muda unavyozidi kwenda mpaka tukio hili lipate kukamilika kabisa. KHAIRIYYA Online TV itakupa habari zote. Kwa hiyo cha kufanya subscribe alama nyekundu hapo chini, na ukipata habari zetu like na comment, uwe kwanza kupata taarifa zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Like, subscribe upate notifications zetu zote. Tafadhali subscribe pamoja nasi Khairia.